Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amelitaka shirika la umeme nchini TANESCO pamoja na uongozi wa kampuni ya kufua umeme ya Songas kuangalia namna ya kuwa na usawa katika ugawaji wa mapato. Dr. Kalemani ametoa kauli hiyo wakati wa ziara ya kukagua mitambo ya umeme ya Songas ambapo amekiri hakuna usawa kwenye mgawanyo wa mapato. Upendo Michael na maelezo zaidi.
Ni ziara ya Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ambapo amefika katika mitambo ya kufua umeme iliyopo hapa Ubungo jijini Dar es Salaam Songas. Kubwa ni kuangalia shughuli za ufuaji zinavyoendelea, lakini pia ametoa maagizo mbalimbali kwa uongozi wa hapa pamoja na TANESCO kuhakikisha wanatoa taarifa za kina kwa wananchi pindi ambapo wamepanga kurekebisha mitambo yao ili kuondoa adha ambayo wamekuwa akiwapata wananchi pindi umeme unapokatika. Lakini pia amewataka TANESCO na Songas kwa ujumla kuachana na tabia ya kuagiza vifaa nje ya nchi pindi ambavyo vinaharibika na badala yake viwe hapa nchini muda wote na wakati wote ili kuondoa usumbufu.
Serikali kwa ujumla wake na TDFL tuna asilimia 36. Lazima kuwe na equitable, kuwe na usawa katika ugawanaji wa mapato. Hili ni jambo ambalo lazima TANESCO pamoja na Songas mkae chini mliangalia kimkataba. Mwanze kuliangalia sasa. Mimi ninatambua mchango wa Songas, lakini na mchango wa serikali. Kama sisahau, tumetoa zaidi ya bilioni 401 au 403 milioni US dollar kwa ujumla wake. Na nyinyi mmetoa mchango wenu. Sidhani kama ni zaidi ya shilingi milioni 61 milioni US dollar. Pengine ni zaidi. Lakini ugawanaji wa mapato usitofautiane.
Waziri Dr. Kalemani ametoa maagizo kwa TANESCO kuwa na utaratibu wa kutoa taarifa pindi wanapotaka kufanya matengenezo ya mitambo pamoja na kununua vipuri na kuviweka na si kusubiri hadi viharibike.
Lazima tukubaliane tena kwa maandishi na tena kwa vikao na TANESCO kwamba tarehe fulani tunazima mtambo kwa sababu tunarekebisha. Lakini lazima mfanye alternative, lazima kuwa na hatua za mbadala. Hatutaki mnapofanya marekebisho ya mtambo mmoja mnazima na kuathiri gridi ya taifa nzima. Hilo ni la msingi sana. Na TANESCO naomba hili mlizingatie. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mnapofanya maintenance, mmeniambia kwenye taarifa zenu kwamba nyie mna uwezo wa kuagiza spare wakati wowote. Sisi halituhusu sana, lakini tunataka spare parts ziwe hapa nchini. Tunataka spare parts ziwe hapa nchini. Sio inaharibika leo mnaanza kuagiza, hata kama mna uhakika. Huwezi kuwa umeafikiana na Mungu. Vipi ndege inapoleta mitambo ikileta matatizo?
Meneja biashara kampuni ya Songas Sebastian Kastuli amesema wamepokea maagizo ya waziri na kueleza namna ambavyo watafanyia kazi.
Tutakaa chini na TPDC na TANESCO, tutakaa chini kuangalia jinsi gani tutatekeleza maelekezo. Sana sana hiyo matengenezo tukikuwa tumefanya, lakini sasa tutaweka kama waziri alivyotaka, tutakaa chini tuta document na tutasainiana. Na kwa upande wa expansion project tutakaa chini pia na wadau wetu wengine tuangalie jinsi gani hizo options ambazo ziko available kusiwe na capacity charge.
Serikali imeitaka kampuni ya kufua umeme ya Songas kushirikiana na wananchi kwenye mchakato wa uuzaji wa hisa za kampuni hizo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.